Maji itatoka wapi jameni? Sasa nataka kuchukua nafasi hii sasa, mpira imeenda juu juu, wapi? Juu wapi? Juu wapi? Sasa nataka kumwalika Deputy President. Deputy President wa Republic of Kenya, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo. Inawezekana.
Haya, DJ.
Asanteni sana wapendwa, hamjambo? Nikisema Azimio, asanti, asanti, asanti. Azimio, tunasema inawezekana. Azimio, Azimio. Asanteni sana. Leo mimi si yule wa jana. Leo officially I'm the running mate to Baba the Fifth. Mambo imebadilika. The official journey has started. Na hii safari ni ya miezi miwili peke yake. Kwa hivyo tujaribu tufanye yoyote inawezekana, ndivyo tuingie Ikulu, na tuingie sio kwa kushinda tu, lakini kwa kushinda kwa kura hazijaonekana hapa Kenya. Kwa hivyo namuomba mutayarishe kura zenu, kumbusha mwenzako tunataka kila kura. Usiseme tumeingia kabla kupiga nini, na ukumbuke umezoea kuona ishara ya ODM ukipigia baba. Wakati huu utaona bluu ya Azimio. Tumesikizana? Uende utafute bluu ya nini? Ya Azimio na picha yake. Tuingize baba wapi? Ya pili, nataka mjue ya kwamba tukiongea hapa ni Wakenya tunaambia, wewe hujajua, jua ya kwamba hakuna Mkenya mwingine amepigania haki za Wakenya miaka yake yote kama Raila Amolo Odinga, na ndio tunamuita baba. Mzee amekomaa kisiasa, amekomaa kwa kusimama na Wakenya akiwa ndani na akiwa nje ya serikali. Hakuna mwingine ataweza kuendesha Kenya, amalize mambo ya mabadiliko, afukuze njaa, apatie kila Mkenya haki yake. Farasi ni moja na farasi ni Azimio na captain ni Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, tunataka Kenya yote ijue sisi ni watu wa heshima, heshima kwa Mkenya, kwa Wakenya wote. Sisi ni watu wa kunyenyekea. Tunaomba kura zetu kwa heshima, tunataka amani Kenya, lakini ukweli utasemwa. Kama umefanya makosa itasemwa, tutakukosoa. Lakini sisi si watu wa matusi, sisi ni watu wa sera za vile tunataka kuendesha Kenya. Na Azimio ni azimio lako la kujitegemea, azimio la kuunganisha kila Mkenya. Notice tu kidogo, baba amesema lazima tutapambana na ufisadi, sababu tukikosa kupambana na ufisadi, yale yote tunamwambia haiwezi fanyika bila pesa. Lakini sababu baba ameamua tusukume ufisadi kabisa, tutapata pesa ya kutosha, mahitaji yenu yote itawezekana. Kwa hivyo nikimwambia Azimio, nikimwambia mambo ya kazi, mambo ya njaa, yote tutasema inawezekana. Kupiga njaa marufuku, ajira kwa vijana wetu, haki kwa kila Mkenya, umoja wa Wakenya.
Asanteni sana, mkiniruhusu sasa, mimi nataka kuintroduce Azimio presidential candidate Baba the Fifth. Baba the Fifth. Asanteni.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo.
Wapi shangwe na vigelegele? Twende kazi ndugu. Peperusha kofia, peperusha kofia.
Haya, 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 haya! Lang'ata we! Lang'ata we! Vijana we! Wamama hai! Wamama hai! Warembo nywe! Asanteni. Leo ni tulirauka alfajiri tukaenda kanisani kule All Saints Cathedral, baadaye tukaenda kule Bomas of Kenya mbele ya Bwana Chebukati, tukapeleka mastakabadhi yetu, wakaangalia kwa makini sana. Number one, tick. Number two, tick. Number three, number four, number five. Basi kasemekana baba amefuzu. Sawa sawa, baba na mama wamepita mtihani, sio? Nikamwambia Bwana Chebukati, sisi ni wachezaji ambaye tumejulikana, tunajua vile kiwanja iko, najua kona hapa kuna shimo, hapa kuna miba, hapa kuna jiwe, najua yote, hatubabaishwi. Hata wale wa mashabiki ambayo wanatuhekulu, tunaendelea kucheza tu. Hiyo ni kama ngurumo ya chura, haizuii ng'ombe kunywa maji. Si ng'ombe inakunywa maji tu, chura anafanya kware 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 pale, anakunywa maji, atakamaliza na kojoa hiyo ndio maji hiyo, sio? Sisi hatulalamishi ati oh, waandishi wa habari wametupinga nini. Tunajua kupingwa, lakini sisi tunajua sauti ya wananchi. Walatini walisema vox populi vox Dei, the voice of the people is the voice of God, sivyo? Sasa imebaki siku 64 peke yake, siku 64 wale watu wa Kenya kwisha watakwenda kiwanjani, na sisi vilevile tutakuwa kiwanjani. Watasema yao, tutasema yetu, na kuona ni nani ambaye atasikizwa na Wakenya. Ukweli wa mambo, wale wamezoea mambo ya propaganda hawajui kusema ukweli. Wakisema maneno 100, moja litakuwa kweli, mengine yote ni propaganda tu. Sasa leo hii tulikuwa tunaenda kwa mkutano kule Nakuru, lakini nilisema siwezi kwenda Nakuru bila kuanza nyumbani. Nimetoka kule Lang'ata, kule Bomas of Kenya, nikasema mimi ndio nilikuwa mjumbe wa mwisho wa Lang'ata mzima, mpaka nikuje hapa Lang'ata nianze msafara kutoka hapa, niombe watu yangu nipate baraka ya watu yangu. Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee? Wangapi nasema baba endelee, nione kwa mkono. Halo, halo. Sasa kuna mpango tulianza hapa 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 la Kibera hii, mambo ya slum upgrading ambayo ilienda ikakwama, haikufanyika vile tulikuwa tumepanga. Slum upgrading, kwanza kuna manyumba ya watu kuishi, alafu kuna pale watu wanafanya kazi workshop, Alafu kuna soko, kuna shule, kuna vituo ya matibabu. Haya yote yakufanyika ili koma pale tulianza. Tutaendelea na hiyo kazi vizuri. Manyumba ambayo itajengwa ya bei ya chini, ambayo nyinyi nyote mtapata manyumba. Sawa? Hiyo kazi itaendelea mara moja. Tutaanza hiyo kazi mara moja ili watu wetu waweze kupata malazi sawa sawa. Kazi vile vile kwa kazi mtaani tutaendeleza. Kazi mtaani tutarudisha. Vijana watapata ajira mara kwa mara ili vijana wawe na pesa mfukoni. Pesa mfukoni. Sio? Nataka vijana wetu watembee kwa madaha na majivuno. Tutajenga viwanda, tusaidia wale wafanyabiashara wa chini, watu wa jua kali, tutawatambua, wapatie hao kitambulisho inaitwa Recognition of Prior Learning, RPL. Sawa sawa. Bodaboda, bodaboda tutawasaidia na ile pesa ya bei ya chini, na vile vile tuwapeleka kwa mafunzo ili wafundishe vile wanaweza kuendesha hiyo pikipiki yao kwa njia ya ustadi. Sawa. Sasa kuna mpango mingi tunazo ambayo sisi tunataka kufanya. Ndio sababu tunataka watu wetu wajitayarishe. Mko tayari vijana? Mko tayari? Sasa mimi nasema sitaki mniweke pale State House na mimi nakwenda pale kama rais mabusu, mpaka niende na wanajeshi wangu, mpaka niende na wanajeshi wangu. Nataka MCA Azimio, MP, Women Rep, Senator, Governor, Rais, Waziri, Rais hapa Lang'ata. Mara ile ingine tulipata madoadoa hapa, madoadoa hapa. Sitaki kuona hii mara hii, mara hii mtu yangu ni huyu kijana, sawa? Na ng'ambo ile Kibera, mtu yangu ni huyu, sawa? MCA ni huyu kijana, Nairobi West huyo kijana, sawa sawa. Sawa, iko wapi? Sawa, iko wapi? Sasa Mugumoini ni huyu kama huyu huyu huyu, sawa. Women rep, women rep. Lindi, Lindi ndio Jera, Ching Jera. Mugumoini kama Jared. Governor Nairobi, Senator Nairobi. Hello, vijana, mtakuwa tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wanakuwa wanajeshi wa baba? Basi basi, wapi Lawi? Wapi Lawi? Wapi Lawi? Hello, huyu Lawi, huyu Lawi nilipata yeye onyo kufuata amri ya chama, sawa sawa. Sasa yule Mila nitampatia kazi, sawa sawa, sawa sawa. Lalimayo, mnajua huyo kijana eh? Sawa sawa.
Westlands, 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 Kilimani, Kilimani, Alado, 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 Makadara, Embakasi East, Mountain View, Mountain View Uro. Haya, hello, Starehe constituency, Makina, Ruaraka, yakuambia kwamba eji sawa sawa. Halo vijana, nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mjeshi mkuu atapiga parapanda akiambia wanajeshi ya kwamba kumepambauka, kumekucha. Anasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.
Yes, there you have it, the very first official campaign rally for the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party presidential candidate and his running mate going down at the Undugu grounds in Lang'ata. From here, they head to Nakuru for another set of rallies today. And this has been our special coverage of presidential presentation of nomination papers by presidential aspirants. Raila Odinga being the fifth individual to be cleared by the IEBC to run for president. At this point, I'd like to thank the entire team that has enabled this broadcast today, including our reporters Emmanuel Tor, Geoffrey Kirui, Grace Nganga.